Moja ya sakata ambalo linaongelewa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sports na kwenye michezo huko ni sakata la Dube pamoja na klabu yake ya Azam. Utamfahamu Prince Dube ni mchezaji ama striker anayekipiga katika klabu ya Azam na amefanya makubwa zaidi mpaka kufikia sasa. Almost amecheza katika misimu kama mitatu hivi na mitatu mpaka minne kitu kama hiko, na ana magoli kama 34 katika misimu yote. Ingawaje mwamba huyu bana amekuwa akikutwa na matatizo ya injury ya muda mrefu, ndio maana unaweza ukaona kiasi gani ambavyo anakaa nje kwa muda mrefu, lakini pia akirudi anarudi anafanya makubwa zaidi. Wana Simba watakuwa wanamfahamu vizuri sana huyu Prince Dube kutokana na kuwa na nuksi hivi kwenye game zao, yani mwamba akiingia katika game zao lazima wawashe. Na game ya mwisho ambayo imepigwa mkoani Mwanza, jiji la samaki, utashuhudia kwamba Dube aliweka kamba katika mchezo huo. Lakini pia hata mchezo wa mwisho ambao Simba alicheza pia na Azam, Prince Dube aliingia kambani baada ya kumfunga Aishi Manula. Sasa ni kitu ambacho wana Azam, wana Simba wamekizungumza sana, hususan katika peji za mitandao ya kijamii na katika peji mbalimbali za watu mashuhuri na wadau wa michezo. Sasa mchongo uko hivi, inasemekana mpaka sasa hivi Dube amerudisha kila kitu chake katika uongozi wa klabu ya Azam, kwa maana ya zile jezi, vifaa vya michezo ambavyo alikuwa akivitumia na mambo mengine yote, na nafikiri hata nyumba ambayo alikuwa amepewa kwa ajili ya kuishi nayo amerudisha. Na mpaka sasa kupitia akaunti yake Instagram amefuta kila kitu, kwa maana ya picha ambazo zinahusu klabu hiyo, lakini pia amefuta ile tag ya mchezaji ambaye yuko katika timu fulani pale kwenye bio. Ukipita utaona vizuri ameitoa lile neno Azam Football Club kama mchezaji wa Azam. Kwa hiyo ile tag ameitoa, na sasa hivi anaonesha kabisa kwamba amedhamiria kuondoka katika klabu hiyo ya Azam kutokana na sababu ambazo hajaziweka wazi. Lakini Azam walitoka nje na kusema kwamba kama anahitaji kutoka mlango uko wazi, lakini afuate matakwa ya mkataba yanavyoruhusu kwa kulipa zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania. Kumekuwepo na maswali kuhusiana na hizi milioni 700, na mmoja ya mtu ambaye amezungumzia ni mkurugenzi wa sheria za wanachama wa shirikisho la soka Tanzania TFF ambaye ni mstaafu Eliud Mvela. Yeye bana ametoa maoni yake na kusema kuwa hakuna anayeufahamu mkataba wa mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube na klabu yake hiyo. Mvela amesema kuwa huenda hata hizo shilingi milioni 700 wanazotaka Azam walipwe na Dube au klabu inayomtaka ili kuvunja mkataba hazijaandikwa kwenye kipengele chochote cha mkataba, jambo ambalo amesema kuwa ni siasa za mpira tu. Na mnukuu anasema kwamba hakuna aliyeuona mkataba wa Azam na Dube, na kama Dube angeona mkataba ni wa thamani kubwa kuvunjwa asingeingia katika vita hii, na kule anakotaka kwenda wameona masharti ya mkataba yapo ndani ya uwezo wao. Inawezekana kauli za shilingi milioni 7 za Azam wanazoongea ni siasa tu, lakini si ajabu hizo milioni 700 hazimo katika mkataba. Timu za Bongo mwisho wataishia kukaa chini na kumalizana kama ilivyokuwa kwa Faisal, alisema Mvela ambaye alikuwa mkurugenzi wa sheria na wanachama wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Sasa swala hilo sasa bana limezua mjadala sana kwa wanamichezo, hususan katika peji za mitandao ya kijamii, wengine wakimhusisha Dube kwenda klabu ya Yanga kama ambavyo ilitokea kwa Faisal Salum kutoka klabu ya Yanga kwenda klabu ya Azam, na situation ambayo alipitia Faisal ni kama ambavyo anaipitia Prince Dube, na watu wengine wameendelea kuweka jokes kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwamba al-qisas haki, kwamba kisasi ni haki. Yanga hawajatoka hadharani na kusema kwamba wapo katika sakata hili, na kama itagundulika pengine inaweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria, kwa sababu kikanuni hairuhusiwi kuwepo nyuma ama wanasema third party ya ugomvi ama mgogoro wa kimikataba kama hivi. Kwa hiyo Yanga hawajasema chochote, lakini pia hakuna timu ambayo imeshazungumza kwa kuhusiana na kumuhitaji Dube kwa sasa. Voice of Siraji, nipe comments yako hapo, picha imekupa Tony Graphics.